Wallahi wa billahi, mawaidha ya leo yananikumbusha mwanamke yule, asala iliyoje angekufa hali hajaliziwa na mume wake. Asala iliyoje! Mwenzetu amefanikiwa, amemwongoza mke wake, analo la kwenda kumwambia Mungu katika siku ya Kiyama. Je, mimi na wewe kwa jinsi tunavyoishi na wake zetu, yako wapi leo haya? Wallahi leo mke wako amekuuzi usiku baada ya kukuomba msamaha, ndio kwanza na kutolea risala tena kwa sauti ya juu. Nyumba ya pili na ya tatu wanapunguza sauti za redio na television kusikiliza dume linavyoshambuliwa. Usinibabaishe, usinitie pressure, usiniweke roho juu mwana wa mwenzo kama moto wa kifuu. Chakula hicho hapo kula kama hutaki kwenda. Wewe sio barabara, mimi nishindwe kupita. Kama vipi nipe changu. Anamaliza risala yake, anaingia kitandani analala. Hana mawazo. Hana kwamba usingizi nusu ya kufa. Naweza kufa usiku wa leo na huyu bwana nishamtolea maneno makali, ameshanikasirikia. Nikifa huko akhera nitakuwa mgeni wa nani? Hana mawazo. Haya ndio maisha tunaishi na wanawake. Kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hatuna salama. Tutakuta zile siku ya Kiyama. Saidina Ali na mke wake siku hiyo walikuwa wanakwenda kumtembelea Mtume Muhammad. Wanakwenda kumtembelea Nabii Muhammad, wakamkuta Nabii wa Mwenyezi Mungu analia, yuko ndani ya nyumba yake analia, milango imesindikwa. Nabii wa Mwenyezi Mungu analia, hata nguo aliyovaa inaloa na machozi. Saidina Ali akamkumbatia Mtume na kisha akamuuliza, ma yabkika ya Rasulullah, ma yabkika ya Rasulullah, ma yabkika ya Rasulullah, unalia nini ewe nabii wa Allah? Unalia nini? Unalia nini? Na ikiwa wewe nabii unalia hivi, hata nguo uliyovaa inaloa machozi. Sisi itakuwaje ya Rasulullah? Itakuwaje sisi? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia Ali, nyamaza, nyamaza Ali, nyamaza. Kinachoniliza mimi Ali, wewe ungejua, wallahi wewe ndio ungelia zaidi. Ali, usiku wa jana Mola wangu ameniletea television na nikawa naonyeshwa moja kwa moja kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Kwa lugha ya leo tunaita live. Mtume Muhammad ndani ya usiku wa manane ameletewa live kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Anasema nilichokiona ndani ya moto wallahi ndio kinanifanya nalia. Nalia kwa sababu sina hakika kama wake zetu na wenyewe watasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Saidina Ali akamueleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe nabii wa Allah, umeona nini? Hao wanawake walikuwa wanaadhibiwa adhabu gani na makosa yao ni makosa gani? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema, Ali, nimeona wanawake wamefungwa minyororo katika shingo zao, wanaburutwa kifudifudi katikati ya moto wa Jahannam, na migongo yao inatokota kama chungu kinavyotokota katika moto. Nikamuuliza Jibrilu, Jibrilu, hivi nini makosa ya wanawake hawa? Akaniambia hawa ni wanawake ambao walikuwa wanakwenda vichwa wazi kule duniani ili nywele hizo wazione watu ambao si waume zao. Leo wangapi katika wanawake wanakwenda vichwa wazi? Wangapi? Tena maskini mashallah, utakuta mwenyewe swala tano, ume swala tano mashallah. Kanzu haimtoki kanzu. Kipindi akimwachi mke wake anakata mitaa maskini, saluni na yeye, taarabu na yeye, kichwa wazi kila siku kubadilisha manywele ya bandia. Haya ndio maisha tunaishi na wanawake. Sijui itakuwaje hiyo siku ya Kiyama ndugu zangu, baada ya kufufuliwa. Pia Mtume akasema, wallahi nimeona wanawake wamevutwa ndimi zao, zile ndimi zimetoka urefu zila 170. Ina maana mtu yuko hapa ndimi yake imefika mtaa wa pili, alafu ile ndimi ikenda ikafungiwa makaa saba ya moto wa Jahannam.
Wale wanawake wanalia, wanageuza shingo zao upande wa kulia, nani atakuja kutusaidia leo? Nani atakuja kutusaidia? Hakuna. Na kushoto huku nani leo atakuja? Hakuna. Mtume akauliza, na hawa? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawana kauli nzuri wanavyozungumza na waume zao. Mume amerudi maskini amechoka. Wako wanaume wanafanya kazi nzito, wako wanaume wengine wanabeba zege, yuko mwingine katika wanaume anatembea na biashara, anapigwa na jua toka asubuhi hata jioni, jua linamuishia mwilini. Na wallahi amerudi pengine amekosa, hana kitu mkononi, anafika nyumbani, nani wa kumliwaza? Nani wa kumpokea? Ni mke wake. Kwani wanawake ni vitulizo ndani ya nyumba. Lakini leo yako wapi? Moto huko wa nje, ndani unakuta moto zaidi. Unaingia ndani, mwanamke anakupokea na maneno, baba nani, kwanza mbona umechelewa? Alafu baba nani, siku hizi nakwambia jasho lako linanuka vibaya, shombo kweli kweli, naomba unipishe tafadhali. Nasikia vibaya, nasikia kichefuchefu kweli, leo jasho lako kali. Unamwita mke wangu, be, hebu njoo. Anaanza kulalamika, huyo kashaanza huyo. Mimi nakwambia akiingia tu ndani basi mara kukunyanyua, yani asikuone umekaa baba nani. Mimi nakwambia huyu mwanaume hana tabu huyu. Haya, akija nakuja wangu wangu kama askari, sema basi unaniambia nini? Sema haraka bwana, mimi mboga yangu inaungua, mtoto wangu anataka kunyonya bwana, niambie haraka tafadhali. Wallahi unamtazama mke wako, machozi yanamiminika hivi, mke wangu hivi kwa nini unaninyima utulivu ndani ya nyumba yangu? Kosa langu ni nini ya Rabbi? Basi Allah amekisikia kile kilio, na Allah ndo amewalipa wanawake malipo kama haya. Akasema pia nimeona wanawake wanajitafuna viwiliwili vyao kama vile mtu anavyoutafuna muogo, damu zinachirizika. Lakini ajabu, wale wanawake kila wanavyojitafuna wanaendelea kujitafuna zaidi. Yani wanajitafuna, wanalia kwa maumivu, lakini wakitulia baada ya muda wanajitafuna tena. Mtume akalia, kisha akamuuliza Jibrilu, Jibrilu, hivi nini makosa ya wanawake hawa? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawavai nguo nzuri wanapokaa na waume zao, bali nguo nzuri zilikuwa nje ya nyumba zao. Mwanamke katika Uislamu anapaswa avae nguo nzuri akiwa na mume wake. Yaani mwanamke mwenye kujua dini akishajua bado nusu saa mume wangu ataingia, anaoga, anajipamba, kuna wanja anaweka rangi ya mdomo, kila kitu, anatafuta nguo nzuri kabisa, anajua hii mashallah mume wangu ataipenda, anavaa, anapaka mafuta, ananukia. Mtu ukiingia ndani unamkuta mke wako anapendeza mashallah, unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kumbe mke wangu ni mzuri anapendeza. Lakini leo yako wapi? Leo wanawake nguo ambazo wanavaa wakiwa majumbani na waume zao, kama ni gauni au baibui linaitwa la kushindia, ile kufuliwa mpaka ufike msimu wake. Na ukimuoji hivi, mke wangu wewe kwa nini upende kuvaa nguo nzuri? Na yeye anakuoji, sasa nivae nguo nzuri kwani mimi nimvalie nani na mtu niko nyumbani? Ila subiri siku anatoka. Anatoka huyo, anatoka nakwambia, anakwenda kwenye harusi, anakuaga, mme wangu ile harusi ile si ndio leo? Nimekumbuka mke wangu ruhusa. Basi subiri nijiandae. Anatoka kuoga, akitoka kuoga anaingia chumbani, akitoka chumbani yuko kwenye kioo, masaa matatu yanamwishia kwenye kioo. Wallahi akitoka pale kwenye kioo, akitoka pale ukikutana naye unaweza ukamsahau. Kwenye mdomo utazana imemchinja kuku kwa mdomo wake. Akitoka nje huko nakwambia sauti laini kama mayai ya kukaangwa. Akifika kwa wale wapiga vinanda, wale wataarabu wale, ndio anajilainisha kabisa. Basi wanawake kama wale Allah ndio amewalipa adhabu kama hii. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, mabwana tumswalie Mtume. Unajua hizi mada za majumbani nzito hizi, ndio maana unaona kuna watu hawatulizani hapa. Sio Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anaeleza mwanamke atakayetoka nje ya nyumba yake bila ya ridhaa ya mume wake, kila hatua atakayekanyaga katika ardhi anaandikiwa laana 1000 katika daftari yake.
Wewe unayeona jambo la kawaida mwanamke kuondoka bila kuaga, si unakubali kwamba wanaume ndio mabosi wa wanawake? Hivi wewe kule kazini unaweza ukaondoka kazini bila bosi wako kuwa na taarifa? Na si lazima umuage, na lazima akuruhusu nenda na usichelewe, na maagizo ya bosi utayapuuza wewe. Vipi leo wanawake wanajiendea ovyo bila taarifa? Vipi? Sasa mwanamke Mtume anakwambia mwanamke atakayeondoka bila ya ruhusa ya mume wake, kila hatua atakayekanyaga katika ardhi anaandikiwa kwenye daftari yake laana 1000. Ina maana mwanamke kaondoka bila ya kuaga, huko alikoenda rudi mzima, kafa akatiwa kaburini. Ile kaburi inageuka kuwa tanuri katika matanuri ya moto wa Jahannam. Na siku ya kiyama akitolewa ni motoni moja kwa moja, hakuna kusimamishwa siku ya mwisho. Sisi leo wake zetu wanaaga, ukitoka na yeye ametoka. Ukisafiri ndo kabisa nawaambia majirani, paka kaondoka sasa hivi panya tunatawala. Sikwambii nje, hapa tulio ndani hapa. Wallahi nakwambia si ajabu kuna mtu saizi akarudi nyumbani kwenda kula akakuta kufuli zinaning'inia na asijue mke wake yuko wapi. Wallahi utamhurumia bwana mkubwa anachungulia chungulia kwenye madirisha kama anataka kununua nyumba vile. Kisha anauliza kenda wapi huyu? Anauliza majirani. Yaani hana taarifa, na pengine anamtafuta kwenye simu hapatikani, simu imezimwa, alafu anauliza jirani, kenda wapi huyu? Majirani nao wanamuuliza kwani hajakuaga? Baada ya kuhuzunika ndio kwanza anamtetea. Utasikia lakini atakuwa hajaenda mbali huyu, atakuwa yuko hapa hapa mitaa ya kati, aendagi mbali. Kakuaga, aendagi mbali. Ndio hoja hiyo, yaani ndio hoja ya msingi. Maana kisiki kile kikikaa kimekaa, atoki. Na we akili inakubali hivyo. Ndio kiongozi kweli wewe wa nyumba. Yaani hoja ni hiyo tu kwamba aendagi mbali basi. Inna lillahi. Wakati wa Mtume Muhammad ilitangazwa vita ya Badri. Mmoja katika maswahaba alimuita mkewe, akamwagiza, akamwambia, mke wangu, tafadhali na kwenda kuipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha nyumbani. Maagizo yangu ni haya, tafadhali usitoke mke wangu, usitoke katika nje ya nyumba yako, katika eneo la nyumba yako usitoke, uwepo ndani ya eneo la nyumba yako. Wanawake wema ni wale wanaotii. Mwanamke alikuwa mwema na hivyo akaisikia amri ya mume wake. Lakini kama ilivyo kawaida ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa mitihani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mtihani kwa yule mwanamke. Naam, baada ya muda kadhaa mlango ukawa unagongwa. Mwanamke alipokuja kufungua mlango kutazama sura, akaona ni sura ya kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Kamkaribisha kaka, akamwambia hapana dada, siwezi kuingia ndani, nimekuja kwa dharura. Dada, anaelezwa yule mwanamke, dada, baba anaumwa sana na hali yake ni mbaya, na tumkute akiwa hai au tumkute amekwisha kufa. Sasa nimetumwa na wazee nije dada nikuchukue tukamuuguze baba yetu, tukamlilie dua, tukamlilie kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yule analia, anasema ni kweli kaka yangu, lakini mimi siwezi kutoka, siwezi kutoka kwa sababu mimi sijariziwa na mume wangu nitoke. Mume wangu ametoka na ameniachia usia ya kwamba nisije nikatoka nje ya nyumba yangu. Kwa hivyo kaka, siwezi. Nenda kawaambie wazee kwamba dada amekosa ruhusa, na iwapo atapata ruhusa atakuja. Tazameni wanawake hao ambao walikuwa na dini. Anaondoka mwanamke, kaka anaondoka. Dakika 5 baadaye mlango unagongwa tena, mlango unafunguliwa, ni kaka yake yule yule. Vipi? Anamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekwisha kufa. Basi dada atakuzika, atakuzika dada, utoweza. Anamwambia wallahi kaka, siwezi, sitoki bila ruhusa ya mume wangu, sendi. Kawaambie kwamba dada amekosa ruhusa kweli.